Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay. Karibuni sana, karibuni sana wana Vumbua TV katika siku ya leo, siku ambayo tunaangalia vitu vilivyojiri katika siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo tunaweza kusema ni siku moja imebaki kusubiri mechi ya Simba na Yanga ambayo ni siku nzima ya kesho ya Jumamosi. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari tuliyoileta leo ni habari nyeti, habari nyeti ambayo inahusika mambo mazuri yale ambayo yanahusika kuchambua michezo na kuangalia vitu vinavyotokea katika wiki hii la Simba na Yanga. Mwenyeji atakuwa ni Yanga. Yanga ndo atakuwa wenyeji wa mechi hiyo, lakini Simba atakuwa mgeni. Na maana kwa hapa tunavyoongelea siku hii tunaongelea sana kuhusiana na wachezaji wawili ambao ni wanaonekana ni wachezaji wazuri sana kwenye klabu hizo mbili, ambayo ni viungo wote wanacheza namba 10, ambao ni upande wa Yanga ni Aziz Ki na upande wa Simba ni mchezaji mmoja anajiita Chama Mwamba wa Lusaka. Okay, tukianza na Aziz Ki, maneno ya Aziz Ki Vumbua TV, tukiwa tunafuatilia mazoezi ya Yanga wanakochukua huko maeneo fulani hivi ambako Yanga wamejificha na kuangalia kwamba jinsi gani wataikabili Simba Sport Club. Lakini maneno ya Aziz Ki ni kwamba yamefurahisha sana baada ya kuhojiwa na Vumbua TV akidai ya kwamba mechi hii itakuwa ni mechi ya kuwafuta machozi mashabiki wa Yanga baada ya kuonekana kwamba wamefeli katika michuano ya kimataifa klabu bingwa baada ya kutolewa na wachezaji wa Al Hilal, yani kutolewa na Al Hilal timu ya Sudani au klabu ya Sudani. Yeye Aziz Ki ameomba msamaha na kula kiapo kwamba anakula kiapo cha kuwaonyesha wachezaji wa Simba kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Katika yote kwa yote hayo, huyo Aziz Ki amedai ya kwamba yeye ni mchezaji ambaye hakuijua dabi ya Yanga na Simba, lakini amecheza dabi moja na imemfanya kumpa ubora na umaarufu na kuamini ya kwamba yeye atapambana ili aweze kuisaidia timu yake. Pia vile vile akiulizwa kuhusiana na Chama, amesema Chama ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anamsikia sikia na alimuona siku hiyo, japo alitolewa kipindi cha pili, lakini anamuona kama ni mchezaji mzuri na akimfuatilia kwenye michezo inayoendelea kwamba anaonekana ndo King of Simba, yani kwamba ni mchezaji ambaye ni muhimu sana katika timu ya Simba. Lakini yeye amesema yeye atakuwa zaidi ya Chama, maana yake ni mchezaji ambaye ni mpambanaji. Yeye Aziz Ki akijisema, amesema kwamba Chama amwezi yeye, ila atamuonesha kwamba yeye ni mkubwa. Kufeli kwa klabu bingwa ni wachezaji wengi tunacheza 11, kwamba sio yeye aliyefeli Aziz Ki katika mechi hiyo. So amenena ya kwamba Yanga ataendeleza wembe wake, yani ushindi wake wa kuifunga Yanga Simba Sport Club. Hayo ni maneno ya Aziz Ki akiongea maneno ya kujiamini pamoja na mchezaji Bernard Morrison akidai hivyo kwamba watafundisha Simba. Vile vile mchezaji upande wa pili ambaye anaitwa Mwamba wa Lusaka, mafanikio ya Simba pale tu alivyoingia Mwamba Lusaka kwenye klabu ya Simba mwaka ule 2018, ilionekana kwamba Simba ndo ikaanza kupata nyota ya kumpata Mo Dewji, na baadaye wakaja kuwa na timu bora sana ambayo miaka minne ya Chama aliyokaa Simba Sport Club ndio ile aliyochukua ubingwa mara 4 mfululizo na kufika robo finali mara 2 klabu bingwa, na alivyoondoka Chama tu ndivyo Simba alichukua kombe. Inaonekana kwamba jamaa yupo kama mlisi, yani ni kama mlisi wa Emmanuel Okwi. Yeah, inaonekana kwamba Chama ndiyo Chama, Chama ndo Simba. Ukisema Simba ndo Chama, na ukitaka ufukuzwe ukiwa kocha wa Simba umfukuze Chama au mpige benchi Chama. Ndio maana Zalani alivyomtoa Yanga Simba, alivyomtoa Chama kwenye siku ile ya Yanga na Simba, ya Ngao ya Jamii, kipindi cha pili ilionekana Simba inasuasua, na goli lililofungwa la Simba.
Liliyofungwa la Simba lile aliyeshinda Sako, pasi ilitoka kwa Cloutas Chama. Huyu ndo mwamba wa asisi, huyu ndo mwamba wa magoli, huyu ndo mwamba wa wachenga, huyu ndo mwamba wa kila kitu. Sasa maneno yake anasemaje? Anasema maneno yake yeye mwamba wa Lusaka anasema siku zote yeye haongei, lakini siku zote anaonesha vitendo. Kama vile mnavyomuita mwamba wa Lusaka, ni sio yeye aliyejipa hilo jina, ila ni watu walioona kazi yake. Kwa anasema anataka aoneshe umwamba wake kwamba siku ile nilitoka bahati mbaya, kocha alinitoa, lakini ni mpira unavyokuwa. Nataka nioneshe Yanga kwamba sisi ndo Simba na ndo wakubwa wao tuliowaleta kwenye klabu bingwa, ndio maana tumefuzu kwenye klabu bingwa. Anasema Simba is a big team, is a big team. Kwao wanataka kushinda, yani Simba ni timu kubwa, kwao wanataka kuishinda Yanga ile waioneshe. Kushindwa na Yanga kwao wanasema ni michezo tu inatokeaga, lakini yeye ana maneno mengi, anataka kuonesha Simba ku Yanga kwamba Simba ikoje. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ndo FABIDIGO katika.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.